Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni moja ya hazina ambazo amezielekeza na kuzifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo desturi ya chaneli yetu hii ni kwa ajili ya adhkar na dua, na hata muda mwingine kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo tunakwenda kuwaletea dhikri tatu, dhikri tatu. Dhikri hizi kwa mwenye kushikamana nazo, kwa mwenye kuzifanyia kazi, kwa mwenye kuzitumia, basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea huzuni, Mwenyezi Mungu anakuondoshea dhiki, Mwenyezi Mungu anakuondoshea shida. Na amefundisha hizi mtume wetu Muhammad pamoja na kuwafundisha familia yake, jamaa zake, wawe wanafanya dhikri kama hizi. Na mimi sitaki nikutawirishie muda mrefu, nataka twende moja kwa moja tukaingie na tukaanze kuziangalia hizi dhikri tatu ambazo mimi na wewe tuzikamate na tuzishike na twende kuzifanyia kazi biidhnillahi taala. Tuanze na maneno ya Ibn Qayyim al-Jauzi. Ibn Qayyim al-Jauzi kuna maneno anayazungumza kuhusiana na neno la haula wala quwwata illa billah. Kwa maelezo ya Mtume Muhammad anasema innaha kanzu min kunuzil janna. Mtume anasema hili neno ni hazina miongoni mwa hazina za peponi, ni funguo miongoni mwa funguo za peponi. Ndugu yangu, Ibn Qayyim anatueleza katika maneno yake, anasema man katharat humumu wa ghumumu falyukthiru min qawli la haula wala quwwata illa billah. Yoyote yule ambaye shida zimezidi kwake, matatizo, huzuni, unyonge, basi ajitahidi sana, adumu sana na kulisema neno hili la haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema idha ata'abtatika dunya fakthiru min qawli la haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema kwamba yoyote yule ambaye tabu, dhiki za dunia zimemsonga, basi adumu na kusema kauli hii ya la haula wala quwwata illa billah, fabiha yu'inuka Allahu ala mataibil hayat. Kwani hii ukisema itakusaidia wewe katika maisha yako dunia, itakusaidia wewe kuyaepuka na kuondokana katika hali ya dhiki na katika hali ya unyonge, kwa mtu mwenye kudumu na kusema neno hili la haula wala quwwata illa billah. Haya ni maneno mazito sana. Kwa hiyo hapa tunahimizwa ndugu yangu Muislamu, dhikri ya mwanzo kabisa ni la haula wala quwwata illa billah. Idumu na iseme sana kauli hiyo. Idumu na iseme sana kauli hiyo. Lakini dhikri ya pili ndugu yangu Muislamu, maneno ya Mtume Muhammad asema qala nabii sallallahu alaihi wasallam fatihatul kitab shifau min kulli da'i. Mtume anasema suratul Fatiha ni tiba, ni ponyo kwa kila ugonjwa, ni ponyo kwa kila ugonjwa. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo unaweza ukamsomea mtu suratul Fatiha kama ana maradhi, anaumwa, ana shida, ana magonjwa mbalimbali, ukayasomea suratul Fatiha katika maji, alafu yale maji ukampa ule mgonjwa akatumia kuyanywa. Suratul Fatiha inaondoa maradhi. Yoyote mwenye kuisoma suratul Fatiha kwa nia ya kuondoa jambo lolote katika mwili wake ama shida yoyote katika aliyokuwa nayo, Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shida hiyo inaondoka. Suratul Fatiha kwa maana ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho. Hiyo ndio suratu Al-Fatiha. Haya ni maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dhikri ya pili ni kudumu na kusoma suratu Al-Fatiha, kwa maana kusoma alhamdu kwa maradhi, kwa shida mbalimbali. Hii ni dhikri ya pili. Dhikri ya tatu Mtume anasema idha asaba ahadukum ghammun wa karbun, pindi mmoja wenu akishikwa na shida, huzuni, mawazo, faliyaqul, basi aseme mtu huyo Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Yani wewe ukiwa na shida, ukiwa na huzuni, ukiwa mnyonge, ukiwa na hali yako mbaya, maisha yako magumu, basi sema neno hili Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Maneno mafupi tu, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo nimekuletea dhikri tatu. Dhikri ya kwanza ni kudumu na kusema la haula wala quwwata illa billah. Dhikri ya pili ni kusoma suratul Fatiha, kusoma suratu al-Fatiha kwa nia ya kuondoa maradhi, kwa nia ya kuondosha shida, kwa jambo lolote uliokuwa nalo ukataka Mwenyezi Mungu akuondoshee au akujalie, unaweza ukaisoma hiyo suratu al-Fatiha. Dhikri ya tatu ni kusema Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Na imani umeelewa, utaishika na utakwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkari pamoja na dua. Inshallah, kama una maswali unaweza ukaacha comment yako hapo chini, tutapitia na kujibu maswali yenu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.